DJ shikilia hapo hapo. Naona ngoma zimechanganya. Basi kama unataka kujua wasichana wa Likoni, wako hapa wasichana wa Likoni? Basi unakatia demu, unampeleka out eh? Unamuuliza umetoka wapi? Anakwambia kutoka Nyali. Tulienda kuona mmoja hospitalini anaitwa Aisha. Aisha basi tukamkuta amelazwa pale, tukamwamsha basi kwa amebeba sima sukuma. Tukamwamsha. Aisha, amka basi ule. Unajua daktari anasema lazima ule ndio upate afya haraka. Ah, umebeba nini? Ah, tumekubebea sima na sukuma, unajua sukuma inarudisha damu. Ah, jamani Paul Mo, mimi nimechoka, mimi sijisikii kula kabisa. Ah, sina appetite ndugu yangu. Ah, jikaze. Ah, kidogo nikaona huyu kama hichi chakula kimfurahishi ama pengine anajifanya fanya. Nikamwambia rafiki yangu tulikuwa tumekuja naye. Ah, uonaje Abdalla? Abdalla tumchukulie Aisha biriani na kuku hivi. Aisha, uona vipi biriani na kuku? Ah, Paul Mo wenyewe na nyinyi mwanisumbua kwani? Mna insist basi nenda leta, lakini mwambie ongeze kachumbari kidogo na ulete na soda kubwa nitajikaza nile. Nikajua huyo ni demu wa kutoka Likoni. Ah, basi ukitaka kujua demu wa Likoni sasa nikupe siri yao kabisa, usije ukapigwa bafu na watu. Demu akija kwako ametembea, ukitaka kujua demu wa Likoni, hebu mwambie haya Aisha, nenda ukapike. Akienda kupika katakata kitunguu, amekondoa macho hivi, anakatakata kitunguu, hamna machozi. Ndugu yangu huyo demu wa Likoni. Lazima ulie, ukikatakata kitunguu lazima utoe machozi. Asipotoa machozi hapo pengine amejikaza sana, ametoa machozi kibahati mbaya. Akimaliza kupika, unajua sisi watu wa ghetto sisi tunafanya kazi ndogo ndogo, tunapika na stove zile za tambi. Akishamaliza kupika mwambie Aisha, fanya hivi eh. Hebu zima hiyo stove, zima hapo nje. Akizima stove hivi, akafanya hivi na atoe machozi. Ah, huyo demu ni wa Likoni, kwa sababu lazima demu atoe machozi. Ukizima stove ya tambi lazima utoe machozi, au sio bwana? Ah, Swash, nina story moja kidogo nilikuwa nataka kukwambia Swash eh. Siku moja
Yeah.
kuna jamaa alikosa school fees bwana
Alikosa school fees alafu ikakuwaje?
ya watoto.
Eh.
Akaangalia akaona hana mtu anaweza kumkopesha hela.
Eh.
Akapiga hesabu akaona kanisa
Eh. Oh, zile sadaka zile.
zile sadaka sasa.
Alafu ikawaje rafiki yangu?
Eh?
Alafu ikawaje?
Akaenda kanisani.
Ehe.
Kuingia kanisani akaangalia akakuta kuna mtu.
Ehe.
Akaingia kwenye chumba cha sadaka, kwenda akapata minoti kweli nyingi sasa.
Ehe. Noti imetulia hapo. Alafu ikawaje?
Akaona sasa hili kanisa siwezi nikaiba hivi hivi, lazima nimuombe Mungu hii hela.
Manake mwizi lazima ombe Mungu ndo akaibe, eh? Ehe.
Akapiga magoti.
Ehe.
Baba, naomba nichukue hizi hela nikalipe karo ya shule ya watoto wangu. Si anangoja majibu.
Ehe.
Akasikia majibu yaje.
Akayaje? Alifanyaje?
Akasema chukua.